Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, hii ni Hoja Mezani, na kama ambavyo tulikujuza jana, Rais Samia Suluhu Hassan alipokea ripoti ya TAKUKURU pamoja na ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali CAG, na mengi yaliibuliwa na kuibuka katika ripoti hiyo, na tutakuwa hapa na mjadala wa kina kuhusiana na mengi ambayo yalijiri. Kumbuka pia muktasari ndio ambao ulisomwa wa ripoti zile ambazo zilipokelewa, lakini baada ya hapo zipo taratibu mbalimbali ikiwemo ripoti hiyo kusomwa na rais na baadaye kufikishwa pia bungeni. Tujikumbushe kilichojiri jana.
Eneo kubwa lililompa hasira ni mwendelezo wa kuingiwa mikataba ya kisheria yenye kuleta hasara katika miradi ya maendeleo.
Napendekeza mashirika ya umma yazingatie ushauri wa sheria katika mikataba ili kuepuka migogoro na hasara zinazoweza kutokea kisheria. Pia mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ichukue hatua kwa mashirika yanayosaini mikataba mikubwa bila kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria.
Mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, eh? 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini hii ilipwe ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe.
Swala la ucheleweshwaji malipo limeibuliwa tena katika ripoti hii,
pamoja na kutozingatia michoro na BOQ iliyotolewa na wizara, ubora wa kazi na vifaa usioridhisha uliosababishwa na usimamizi dhaifu.
Watu wanachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili generate riba, alipe kwa riba, na mle kwenye riba na yeye ana cha kwake. Wawekezaji they are not interested na riba. Mkiwalipa au wale wakandarasi mkiwalipa kwa wakati, wanachukua pesa yao wanaendelea na kazi tu. Wakuu maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili.
Kuhusu mikopo chechefu, Rais Samia amesema kama hakutakuwa na nia ya dhati ya watendaji kuhakikisha hakuna aina ya mikopo hiyo, basi nchi itachefukwa.
Leo tunasema restructuring, mikopo chechefu, manake restructuring mlipompa huyu dhamana alizoweka zote feki, zote feki. Kama si ushirikiano kitu gani? Lakini watu wanazunguka, tunawatizama, tunawatizama, wapo na wanajua walichokifanya, lakini kwenye makaratasi kila mwaka mikopo chechefu, mikopo chechefu. Hii itachechemea mpaka tujirekebishe, na tunapochechemea na mikopo na nchi inachechemea. Lazima tujirekebishe.
Pia amezungumzia hasara za mashirika ya umma ambayo yanaendelea kufanya kazi ili hali yapo hoi.
TTCL na biashara ya simu, frankly speaking, wameshindwa. Waendeshe lile linalowezekana, washike mkongo ili wamonita wenzao. Wao wakijiingiza kwenye sekta ya simu, mkongo wa kwao ni kwanza kunakuwa hakuna fair ground. Hapa tulipofika kuna mashirika hayafai kuwepo, aidha yalishapitwa na wakati. Mashirika mengine hayajawahi kufanya kazi ikawa na positive impact.
Rais amegusia tena bandari na mamlaka ya mapato nchini TRA kuhusu mifumo kutosomana.
Ukitafuta ripoti ya NDC lini wamefanya positive impact, utakuta labda ile awamu ya kwanza kule walipoundwa, lakini si ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano, si hii. Lakini bado dude NDC lipo, lipo. Kwa hiyo kuna wengi kama NDC. Kawaangalieni haya mashirika yanakula tu pesa kutoka serikalini, yenyewe hayaleti. Madhumuni ya kuundwa mashirika yakafanye biashara kwa niaba ya serikali, yalete fedha serikalini, hayaleti.
Rais Samia amesema swala la mfuko wa taifa wa bima ya afya ni pana, linahitaji muda kujadili.
Hapa naishiwa maneno kabisa. Nadhani nilitafutie forum yake peke yake. Tena
Ni Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, alipopokea muhtasari wa ripoti mbili, ripoti ya mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ripoti ya tatu kuipokea tangu alipoingia mamlakani tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 2021, ripoti ambazo zimeibua madudu, upotevu wa fedha za serikali na uzembe ambao umekuwa wakisababishia hasara serikali. Tutamulika yote mawili hapa na tayari studioni tunao wataalamu ambao tutaangazia kwa kina kile ambacho kimetokea, tafsiri na nini ambacho nchi hii inaweza kufanya kuondokana na yote haya. Tunaye Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelwa.
Asante, good luck.
Yupo pia CPA Nurdin Gangula ambaye ni mtaalam na mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha. Karibu sana CPA. Kule Arusha kaskazini mwa Tanzania yupo Profesa Raymond Mosha ambaye ni mdau na mtaalamu wa masuala ya maadili. Ameandika mengi pia kuhusiana na maadili, lakini pia ni mtu ambaye anakereketwa kuona kwamba jambo hili la rushwa lina koma ama linaondoka hapa nchini. Profesa, habari za Arusha na karibu sana.
Asante sana, shukrani.
Naam, na nikuambie tu takwimu zinaonyesha nchi ambayo inaongoza inafanya vizuri duniani katika masuala ya rushwa ni Denmark. Kwa upande wa Afrika hapo mataifa ambayo yanafanya vizuri kama vile Seychelles ambayo inaongoza, mataifa mengine kama Cape Verde, Rwanda na mataifa mengine, lakini duniani Denmark ndio inaonekana kufanya vizuri zaidi katika masuala haya ya rushwa. Na kule nchini Denmark, nje kidogo ya Copenhagen, tunaye Witness Joram ambaye tutazungumza naye, atatupa pia uzoefu wa namna mataifa haya ambayo yamefanikiwa katika kupambana na rushwa yanavyofanya. Karibu sana Witness.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam. Kwanza tuanze na Mzee Bubelwa. Mzee Bubelwa, tuanze na hili hapana, tuanze na CP Nurdin Gangula kwa sababu katika ripoti ya CAG tumeona upotevu mkubwa sana wa mapato. Kwanza kwa mifumo ya ukusanyaji mapato kuwa sio rafiki, lakini pia kuna uzembe, kuna kuchelewesha malipo, kuna kutofuata taratibu za malipo na mambo mengine chungu nzima. Lakini kwa ufupi tu kabla ya kujikita kwenye jambo moja baada ya jingine, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa uchache unaitathmini vipi ya mwaka huu?
Awali yote ni nirejee kujitambulisha, naitwa CPA Nurdin Gangula ni mwadhiri tu kutoka Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya fedha na uchumi. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kila mwaka huwa inakuwa ni nzuri, hamna mwaka ambao hawajawahi kufanya vizuri kama inavyotakiwa. Changamoto ni mapendekezo yanayotolewa yanakuwa hayafanywi kama ambavyo inakuwa inavyoshauriwa. Hapo ndipo ambapo changamoto zinatokea, kwa sababu mkaguzi mkuu akishakagua baadaye, pamoja na kusema hawa wamepata hati chafu, safi, yenye shaka au wameshindwa kutoa maoni, lakini mwisho anatoa mapendekezo. Kwa maana kwa haya niliyoyaona napendekeza kifanyike hichi na hichi na hichi. Changamoto inakuja kwenye utekelezaji wa yale mapendekezo. Yasipotekelezwa kabisa, ripoti ya CAG inayofuata pia itarudia kile kile na itapendekeza kile kile. Kwa unaona kuna baadhi ya kamiti za bunge ambayo ilikuwa inatakiwa yashikilie. Mfano ukiangalia PAC ambayo inaangalia mashirika ya serikali kuu, ukiangalia LAAC inaangalia huku local government, serikali za mitaa, lakini pia kuna Public Investment Committee ambayo inaangalia zile parastatal bodies, Exactly.
serikali za mitaa, uwekezaji wa mitaji ya umma.
Sasa zile zinatakiwa zifanyie kazi kwa sababu zile huwa ndo zinapokea ile ripoti kutoka kwa CAG na kuanza kufuatilia kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sijajua wapi wanakwama kwa kuweza kushurutisha wale ambao wanafanya vibaya, lakini kama zitafanya vizuri na kama labda sijui labda zina nguvu kidogo au zipewe nguvu zaidi, Zinaweza kuwawajibisha wote ambao wanakuwa wamekuwa documented na ripoti ya CAG kwamba ukafanya hichi, ukafanya hichi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa kifupi unaweza ukasema Mzee Bubelwa kwamba mambo haya, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni vitu ambavyo vinaendana, kwa maana ya kwamba ripoti ya CAG inaibua masuala ya ubadhirifu, ufisadi, rushwa katika tenda na vitu kama hivyo, na ndivyo hivyo kwa upande wa TAKUKURU. Kwanza tathmini ya rushwa nchini kulingana na ripoti ambayo imewasilishwa na TAKUKURU, unaionaje kwa nchi yetu?
Asante sana Goodluck. Labda nianze kusema hivi kwa kitendo cha ripoti zote mbili, ripoti ya TAKUKURU na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, pengine kuwasilishwa kwa siku moja ni tukio la kisiasa. Lakini ripoti ya CAG ni tukio la kikatiba. Hii ripoti ya PCCB sio ripoti ya kikatiba wala si ya kisheria, ni ripoti ya kisiasa zaidi, kwa sababu kuonekana kwamba PCCB ametoa ni ripoti ya kazi ni jambo jema. Pengine hata wizara, kila wizara ingekuwa inatoa ripoti, kila idara ingekuwa inatoa ripoti, kila wakala yote wa serikali kama EWURA na wakala wengine atakuwa kutoa ripoti. Kwa hiyo ni jambo jema kuonyesha kwamba wanafanya kazi ndani ya mwaka, wanatumia pesa za umma na vile vile wanatoa ripoti. Lakini pengine ripoti yenye maana zaidi ni ripoti ya CAG, kwa sababu ripoti ya CAG ni rais anaipokea kwa mujibu wa katiba na anaipokea anaiwasilisha bungeni kwa mujibu wa katiba, na bunge linawajibika kuifanyia kazi kwa mujibu wa katiba, na bunge lina uwezo wa kutoa pendekezo lolote au recommendation au resolution yoyote, azimio lolote kuhusiana na yaliyo kwenye ripoti ya CAG, na serikali ikawajibika kutekeleza hilo azimio la bunge kuhusiana na ripoti. Kwa hiyo lakini serikali ya bunge pengine linaweza likachukua ale kama matambara tambara fulani hivi kaleta kwake kuizungumzia hii kama ripoti ya nia ya PCCB, lakini ni ripoti ya jumla kama zilivyo ripoti nyingine. Kwa hiyo nadhani hilo itakuwa iwe wazi kwa sababu ripoti ya CAG ni kubwa zaidi kuliko ripoti ya PCCB. Hiyo ni moja. Kila pili, zimekuwa zikitolewa ripoti za PCCB, pengine wakati mwingine wanakuwa wanapokea pesa kutoka kwa wafadhili. Sasa ili kukidhi haja ya matakwa ya mikataba ya wafadhili watoa hizo ripoti. Wakati mwingine ukisoma kwa undani, nadhani kulikuwa muda fulani nilisoma ripoti yao unajiuliza wanakuwa wameweka kipimo cha kufanya kazi kwa PCCB. Kwa mfano wanaweka kwamba tutaonekana tumefanya kazi vizuri kama kesi zitaongezeka mahakamani. Sasa katika hali ya kawaida unajiuliza wanataka kuelekea wapi, kwa sababu kesi zikiongezeka mahakamani maana yake rushwa iko nyingi sana. Sasa mimi ningetegemea kwamba kesi zikipungua sana, maana hakuna kesi za rushwa mahakamani, maana yake rushwa imeisha mtaani. Kwa hiyo najaribu kuleta malizi kidogo.
Mawili hapo Mzee Bubelwa, katika hilo kuna mawili. Kesi zinaweza zikapungua kwa sababu watu hawafuatilii, au zinaweza zikapungua kwa sababu hakuna rushwa vile vile.
Hoja ni kwamba kama tuna lengo moja la kupunguza rushwa katika jamii, maana yake hakutakuwa na kesi nyingi zinaletwa kuja PCCB. Ndio hicho tu. Kwa hiyo kama kuna rushwa nyingi inaendelea na PCCB haipeleki kesi mahakamani, maana yake ni weakness, ni weakness ya mfumo na utendaji wa kitaasisi. Kwa hiyo sasa ndio kusema ili kwamba niweke vizuri kwamba pengine ni vizuri tukasoma ripoti ya PCCB, lakini inatusaidia kujua kinachoendelea, lakini pengine haitupi sura halisi, kwa sababu sehemu kubwa unaona mashirika mengine na ambayo yanapokea pesa ya serikali, yapokee pesa ya wafadhili, hatuoni ripoti zake, kama mfano EWURA, TANESCO na wengine, hatuoni ripoti zake. Mimi nadhani interest kubwa ingekuwa pengine Hizi mashirika yote haya ambayo tunahudumia, tunawapa mishahara wafanyakazi wake, wanakaa kwenye magari ya viyoyozi, watu wanaochangia wanaishi katika maisha ya kawaida, basi na hii ripoti ya zipatikane za utendaji, performance report. Nadhani jambo jema kama PSA imefanya, lakini kikubwa zaidi kwa jamii sisi ni hii ripoti ya CAG kwa sababu inatuonyesha ni kwa namna gani mifumo ya serikali haifanyi kazi vizuri.
Ndio.
Tuonyesha kwa namna gani usimamizi na uwajibikaji haufanyi kazi vizuri. Inatuonyesha ni kwa namna gani watu wanakiuka maadili. Inatuonyesha ni kwa namna gani kuna mitandao kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais pale. Yaani tutakuwa kulipa milioni 37, tukalipa mara mbili na kuongeza 12 zaidi. Na hatujasikia aliyekamatwa, aliyeshtakiwa, aliyechukuliwa hatua. Kwa hayo yote hayo ni kwamba uwajibikaji ni tatizo. Kwa hayo tutaka tuone kwenye ripoti ya CAG. Amina, tusaidia kujua kwamba kuna tatizo na wananchi kupitia bungeni. Wananchi kupitia bungeni kama tunavyozungumza hapa, nadhani wanaweza wakasaidia tatizo hili kuondoka, kwa sababu inavyoonekana hatua hazichukuliwi inavyotakiwa.
Tutakuja hapo Mzee Buberwa, na tumsikize Profesa. Profesa, ni ripoti zote hizi mbili ambazo zimeonyesha upotevu wa fedha nyingi kupitia masuala ya rushwa na ufisadi. Ripoti ya TAKUKURU mathalan inaainisha upotevu, wizi wa fedha kwenye mashirika mbalimbali kama vile DART zaidi ya bilioni 8, NHIF na taasisi nyingine, lakini pia upotevu wa fedha kwenye halmashauri, hasa hizi fedha ambazo zinapaswa kutolewa mikopo kwa ajili ya vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, zinaonekana zingine zinaenda kwenye vikundi hewa, zingine hazirudi, na pia fedha nyingine pia zinapotea kwenye masuala ya manunuzi kama hivyo. Yote haya yanaanguka katika hilo hilo la ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Unadhani ni nini kiini cha yote haya? Nini sababu kubwa ya kuwa na tatizo la rushwa na ufisadi katika nchi, Profesa?
Asante, nashukuru kunikaribisha. Na naona bado najiona mimi mwenyewe, namuona huyu na witness na yeye yuko wapi? Denmark.
Yuko Denmark.
Yeye namuona.
Na sisi tunakuona.
Na siwaoni.
Lakini sisi tunakuona Profesa.
Ndio, lakini ningependa na mimi kuwaona ninyi. Kujibu swali.
Ndio.
Swali aligusia mwenzangu aliyezungumza kabla yangu kwamba hili ni swali la maadili tu. Ni uadilifu tu basi. Denmark ni nchi ambayo inaongoza kwa kutokuwa na rushwa ndogo kuliko zote, ni kweli, na Finland pia nimekaa.
Ndio.
Ni uadilifu, watu kuwa na uadilifu, wapende kutumikia nchi yao, wapende kuona nchi yao inakwenda mbele, wawe na ile tunayoita ni upendo kwa ajili ya nchi yao. Nadhani tatizo tulilo nalo ni hilo, na lazima turudi pale. Halafu pia amegusia mwenzangu kwamba hatuoni watu wanawajibishwa. Tunasikia kila mwaka zimelewa pesa, pesa zimepotea, hakuna mtu aliyekamatwa, hakuna mtu aliyefungwa, alipelekwa mahakamani, majina makubwa hatujasikia watu wamekamatwa. Wanalindana tu. Mimi niseme ninavyoona, mimi nadhani kuna kulindana tu hapa, kwa sababu huyu anakula na yule anakula na yule anakula, kwa hivyo hakuna wa kuweza kupigia filimbi mwenzake. Wanalindana tu, tuseme ukweli kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha Profesa, unamaanisha kwamba huyu mdogo akikamatwa atamtaja pia mkubwa wake ambaye pia naye anakula, na yule atamtaja yule anayefuata, sio?
Ehe. Kwa hiyo lazima walindane. Lazima kulindana, na tusipotokana na pale watu wakajibishwa, wakapelekwa mahakamani, wakafungwa, tutakuwa hapa hapa. Na uadilifu tutazungumza baadaye labda kwa nini tumefika Nimalizie kwa kusema hivi, kuna huyu Buffett.
kabisa kabisa.
Buffett ni mmoja wa matajiri sana duniani wa Kimarekani, ameandika kitabu na amesema hivi, ukitaka kumwajiri mtu afanyie kazi, uangalie mambo matatu: umakini wa huyo mtu kufanya kazi, ile ability ya kufanya kazi, utaalamu wake kwamba ni mtaalamu katika jambo hilo, na ya tatu uadilifu. Kama hana hilo la tatu ambalo ni uadilifu, hayo mengine yataua shirika lako. Umakini wake utaua, utaalamu wake utaua kama hatakuwa na uadilifu.
Na ndicho tunachokiona sasa hivi.
Sasa tutarudi kwako Profesa, utatuambia ni jinsi gani ya kujenga hayo maadili, jinsi gani ya kujenga huo uaminifu, uadilifu. Witness huko Denmark, nchi ambayo inafanya vizuri duniani katika masuala ya kukabiliana na rushwa, na bila shaka yote tunavyozungumzia swala la rushwa tunagusia, hatuzungumzi tu kwa viongozi, tunazungumza kuanzia wananchi, raia wanavyoishi barabarani, katika kila sehemu. Kwako wewe umeona nini? Unadhani ni kwa namna gani ambavyo Denmark wamefanikiwa kufikia hatua hiyo?
Asante sana kwa swali zuri. Kama ulivyosema kwamba rushwa sio viongozi tu, hadi kwa wananchi wa chini kabisa. Ripoti zinaonyesha yani hata wananchi wenyewe huwezi kuiona, yani rushwa huku huwezi kuiona kwa hali ya kawaida, huku chini huwezi kuiona. Na ukifanya kosa huwezi yani uka get away with it tu kwa sababu ya rushwa, huwezi kuiona. Kwa sababu kama alivyosema profesa hapo, watu ni waadilifu, huwezi kumpa mtu rushwa huku na huwezi kuiona kabisa. Ya haipo. Na uzuri ni kwamba kila pesa unakuta pesa ikitolewa kwa ajili ya shule inaenda shule. Yaani huku kila pesa inapotolewa kwenda kwa kitu fulani kinafanyika. Umeona? Kwa hiyo wananchi wenyewe kwa kweli wako very satisfied, huwezi kuona rushwa huku chini.
Umewahi kufanya uchunguzi wako binafsi kujiuliza hawa watu wamewezaje kufanya hivi? Imewezekana vipi kwa kufanikiwa kiasi hicho?
Ya, nahisi tu ni waadilifu, ni waadilifu kwanza, afu wanapenda kitu wanachokifanya. Ukienda kwenye system zao pia labda za ofisini au za serikali unashughulikia documents, yani pale hakuna rushwa, hakuna mtu anamjua nani. Unaenda kama ukienda ofisini unaenda unachukua unafanya queue. Yani hakuna eti wewe unapewa priority au vipi. Kwa kila mtu ako na mmoja, na watu pia ni wa kweli huku kwanza wanakuwa wanafundishwa kutosema uongo, kutokuwa mkweli, kuwa mkweli. Hiyo ya nadhani tu ni uadilifu na mapenzi kwa nchi yao.
Sasa kuwa mkweli, kuwa honest.
Yeah.
Sasa tarejea kwako hapo Witness. Hebu CPA tuambie katika hili la ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ripoti kubwa kama alivyosema mzee wangu Ubelwa, kuna mengi yani hata tujui tuanze na lipi, lakini wacha tuzungumze makubwa ambayo yamejitokeza. Kuna upotevu mkubwa sana wa fedha na hebu tuangalie kwenye swala la taratibu za manunuzi kama hili ambalo limemkasirisha sana rais, kwamba mkataba unaonyesha kwamba tunatakiwa tununue hiyo ndege kwa dola za Marekani milioni 37. Imekuja imeongezeka mpaka imekuwa milioni 86. Sababu inayotolewa ni kwamba vitu vimepanda bei na mambo kama hayo, jambo ambalo limemkasirisha rais. Lakini sio hilo tu, kuna fedha nyingi ambazo zinapotea kutokana na muda mwingi kupita, kwamba tulikuwa tumekubaliana mkandarasi tutamlipa kiasi fulani, lakini kwa sababu muda umepita riba imeongezeka na kwa mujibu wa ripoti zaidi ya bilioni 400 zimepotea katika mazingira kama hayo. Unadhani shida iko wapi katika hilo swala la taratibu za manunuzi?
Cha kwanza, taratibu za manunuzi zina sheria Public Procurement Act ambayo ina govern taratibu zote za manunuzi.
Ndio.
Lengo la sheria lilikuwa zuri kuweza kuweka taratibu fulani ambayo yoyote anayetaka kufanya manunuzi ya serikali afuate zile taratibu. Sambamba na hilo tuna mamlaka GPSA. Umeona? Lakini pamekuwa sasa kutokana na kuwepo hizi sheria milolongo imekuwa mingi sana ya kufatwa. Kweli serikali tunasema ni bureaucratic, inafata ina urasimu fulani kwenye kufanya mambo ili mradi kuwe na check and balance zile. Lakini changamoto imekuja zile bureaucracy au process zilizowekwa zinakuwa zinachelewesha mambo mengi na ya msingi. Na kama umesikiza jana Mheshimiwa Rais alisema inabidi tufikirie tena uwepo wa mamlaka husika kwenye swala la manunuzi PPRA. Kwa maana baada ya sheria kurahisisha taratibu, imekuwa sheria inachelewesha mambo. Tukizungumzia tu swala la kandarasi kwa mfano, kama kweli fedha zipo kwenye Consolidated Fund na zimepitia taratibu zote, kuna haja gani ya kuchelewesha kumlipa mkandarasi? Umeona? Kwa maana na malipo yote yanafanywa yanayofanywa kutoka nje ya mfuko mkuu wa serikali, lazima CAG approve kwamba malipo yale yamekamilika kisifa, then ndo yaende kwa mtu husika kwa mujibu wa katiba.
Na CAG anatekeleza majukumu yake kwa katiba na sheria ya ukaguzi. Katiba ni ibara ya 143 section namba 4 ndio ambayo inamgovern yeye kwenye kufanya taratibu zake zote za ukaguzi. Lakini pia sheria ya ukaguzi kukipitia ibara ya 28, pia ukiangalia ibara 32 na 33 zote zinamsaidia mkaguzi mkuu wa serikali kwenye kufanya kaguzi. Lakini sasa tukienda specific kwenye masuala ya manunuzi, unaona CAG fedha yote ambayo inabidi itoke kwenye mfuko mkuu wa serikali anahusika kwenye kuangalia kama imefuata taratibu. Hahusiki kwamba inaenda kutumika kwenye kitu gani. Kama kipo kwenye mwongozo wa matumizi ambao tunaongelea ni Appropriation Act ya serikali, basi ataruhusu hiyo fedha iende kutoka. Baadaye tunategemea yule mtu ambaye amechukua fedha ya serikali ambayo tayari
Fedha inalipwa kwa mfumo gani? Hebu wasaidie Watanzania kuelewa.
Tukisema fedha itoke kwenye mfuko mkuu wa serikali ambao tunaongelea Consolidated Fund, kuna taratibu za msingi ambao anatakiwa azianzishe accounting officer wa taasisi husika. Mfano tukiongelea wizara, tunaongelea katibu mkuu. Tukiongelea labda kwenye taasisi za serikali zingine tunaongelea mkuu wa kile kitengo, tunamuita accounting officer. Kwa hiyo yule ndio huwa anakuwa anasimama na anawajibika kwa fedha yoyote ambayo taasisi yake imeiomba kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo katika taratibu za kuziomba kuna taratibu kama sita hivi, lakini moja ya mtu muhimu ambaye anaingia katika ule mchakato ni CAG katika kuangalia kama taratibu zote na documentation zote zimefuatwa. Then ndo fedha yeye ana grant, kwa maana anaitwa controller and auditor, ile neno la controller ndio linaingia hapo, kwa maana anahusika kwenye kutoa fedha kwenye mfuko mkuu wa serikali kwenda kutumika. Na baadaye sasa ndo anakuja kwenye hii neno la pili tukisema auditor, kwa maana mkaguzi, tuliyempa ile fedha ameitumiaje? Then ndo tunapata nafasi ya pili sasa kumuona CAG anaenda tena kumkagua yule mtu aliyempa ile fedha, je, aliitumia kwa mujibu wa zile document zilizokuwa amezisema. Sasa ikitokea kama hivi, unashangaa Mheshimiwa Rais anashangaa kwamba imekuwaje tumeingia kwenye contract fulani ya 36 dola milioni, lakini baadaye inakuja kuwa 70 something. Umeona? Kwa maana contractually, kwa kuangalia tu mikataba hatukupaswa kuweza kufanya malipo hayo ya ziada. Ameliita kwa neno la over invoicing, kwa maana kweli watu wanazidisha zile invoice, wanaongeza bili kwenye zile karatasi za malipo ili waweze kujinufaisha binafsi. Ila sasa wanapitia katika sababu hizi, mfano kama sasa hivi sababu kuu ni mbili tu, uviko na mambo ya Ukraine, kwamba sijui bei zimepanda sijui nini, ambayo is a global agenda. Kwa kuna shida kwenye swala hilo, ukipitia kwenye mfumo wenyewe wa manunuzi una milolongo mingi, lakini pia bado hiyo milolongo imeleta masuala ya rushwa na watu kuweza kujinufaisha katika masuala binafsi.
Kwa hiyo maana yake unashauri kusiwe na milolongo mingi kwenye mifumo ya manunuzi.
Exactly, tuna serikali inapenda kuweka milolongo ili mradi kupunguza mtu kujinufaisha binafsi. Lakini sasa watu wanaweza kuitumia ile milolongo mirefu kujinufaisha, hiyo ndio changamoto yake. Hiyo ndio changamoto yake. Bureaucracy ni nzuri kwa serikali, lakini ni mbaya sana kwa watu ambao wanajua kutumia zile fursa. Kwa maana mtu anakwambia baba mkandarasi anataka hela yake, tunamchelewesha, tukimchelewesha lengo bwana afanye chochote namna yoyote, si tuweze kumwaisha. Kwa maana sisi tuna uwezo wa kwa mfano sheria zinasema mfano mtu atalipwa kwa kipindi kisichozidi miezi mitatu. Kuna mtu anaweza akakulipa wewe ndani ya miezi siku labda 89 kabla ya siku moja. Lakini kwa nini usimlipe mtu ndani ya siku mbili? Sheria imeweka the maximum. Wewe unatumia ile the maximum. Kwa hiyo that's labda imewekwa tu vizuri, lakini sasa yule anayekuja kuimplement hiyo sheria sasa ndo anaweza akatumia loophole hiyo, na mkandarasi akiangalia nitachelewa kupata malipo yangu kwa siku 89. Kwa nini sifanye chochote ili mradi niweze kupata malipo yangu mapema? Tayari inatengeneza mwanya wa rushwa. Kwa sometimes sheria zinawekwa kwa lengo zuri, lakini ndio maana kuna room ya kuendelea kuziboresha ili mradi iweze kutoa ile mianya ambayo inafanya raia anaumia au serikali inapoteza mapato yake.
Bubelwa, tumekuwa tukiona mapendekezo haya kila mwaka yakiwa yanatolewa katika ripoti hizi ambazo zinatolewa mathalan hii ya CAG, lakini utekelezaji wake sio wa kubadilisha chochote. Ukiangalia ripoti ya mwaka jana mwaka huu, tofauti unakuwa ni kama zinafanana. Unadhani Nini kinapaswa kufanyika? Na wakati fulani kulikuwa na mapendekezo ya baadhi ya nafasi mfano za uongozi ziwe za kuombwa, mfano kutangazwa kwa majira. Wewe mtazamo wako ni
upi? Kama mashirika ya umma.
Naam, labda niseme kwamba kinachoonekana hapa ni namna serikali inavyopokea upande mmoja na vile vile watendaji wakuu wa serikali wanavyopokea hizo ripoti na wanavyoziangalia. Lakini la pili ni ile mshindo, yani impact ya hizo ripoti kwa umma. Yake kama nilivyosema awali, hizi ni ripoti za bunge. Ripoti ya CAG ni ripoti ya bunge. Kwa serikali inapita tu. Kwa sababu serikali inakuwa na inaangaliwa utendaji wake na tathminiwa. Inapelekwa bunge kusudi bunge lichukue hatua. Sasa kama bunge lichukue hatua, maana yake serikali ina relax, inatulia, watendaji wake naona ni vya mambo ya kawaida haya. Ni kama vita inapiganwa, alafu unasikia vita inapiganwa kweli kweli, unasikia risasi, unasikia mabomu, unasikia ndege, unasikia kila aina ya ghasia ya vita. Alafu vita inaisha, unaambiwa hakuna majeruhi, hakuna aliyekufa, alafu vita imeisha. Sasa unajiuliza hiyo ilikuwa vita gani? Kwa hiyo ndio kinachotokea sasa hizi. Kwa hiyo katika mazingira yale hakuna hatirisho. Yani watu haoni riski, nasikia Kiswahili cha riski ni hatirisho. Watu haoni hatari yoyote inayokuja, na pesa wamechukua wametumia, na kama walioona mwaka jana hakukuwa tatizo lolote, wengine wanaingia mwe kwenye mtandao. Kwa hiyo nadhani shida kubwa ni serikali yenyewe. Serikali kama inataka kutatua tatizo hili, hii ni tatizo kama tunavyojua kuna tatizo la kiutendaji kwa maana ya wale uwezo wa kiutendaji, utaalamu kama alisema profesa pale, utaalamu, kuna tatizo la utaalamu lipo. Wakati mwingine wanafanya makosa kwa sababu ya kutaka utaalamu wa kidogo, ninaomba kazi, naomba kazi, ndugu jamaa, mjomba, shangazi, anachomekwa kwenye hizo idara za serikali, anapata kazi, lakini hana uwezo na wala hataki kujiendeleza kujua hiyo kazi. Lakini madhara yake inakuwa tunaiona kama ripoti za sijui ni moja. Lakini swala la pili, inawezekana kabisa utaratibu mzima wa kitaasisi, muundo na mfumo wa kitaasisi ndio inakuja swala hilo kwamba tunataka tuajiri watu, tunataka wenye uwezo wajitangaza hadharani, wanajua kazi. Kwa hiyo ni jukumu sasa la serikali kupeleka sheria bungeni kwamba sasa wafanyakazi mashirika ya umma, ikiwezekana hata makatibu wakuu, ikiwezekana hata makatibu mkuu ni mtendaji, ni mtaalamu, sio mwanasiasa. Kwa hiyo nataka ambaye anaweza akasimamia kazi inavyotakiwa. Kazi inatangazwa, inawekwa tu sheria, hakuna kuteuana tena. Watateuliwa wale waliochaguliwa na wananchi. Sasa mtu akiwa mfano amepewa kazi kutokana na utaalamu wake na uwezo wake na ameshindana hadharani na amewashinda wenzake na ameonekana anafaa, hawezi kuendeshwa na waziri. Kwa sababu najua uwezo wake wa ufazi haujatokana na pengine ya kupendelewa na mtu yote. Kwa hiyo ukiwa na utaratibu huo, maana yake ni kubadilisha mfumo. Hapo tunazungumza kubadilisha mfumo. Tunabadilisha mfumo wa nini? Wa kutoa kazi kitaasisi, lakini vile kiutendaji. Hiyo inaweza kama mojawapo ya njia ya kutatua tatizo. Lakini eneo la tatu ambalo la kuangalia ni kutenga siasa na utendaji ndani ya serikali. Ni muhimu sana kutenga siasa, kwa sababu unapounganisha siasa na utendaji unaleta kujenga mitandao ya wala rushwa. Ili likifanyika likawezekana, ndio unaweza kutoa tatizo. Kwa hiyo kama hatujatenga siasa, kwa mfano utakuta mtu anaanzia katibu mkuu anagombana na waziri, anamwambia kwani waziri si ubunge, ana mimi miaka 5 ijayo nitakuwa na ubunge. Anakwenda anajua utaratibu wa kupata ubunge unapatikanaje, atamuunga nani apate ubunge, anakuwa mbunge kesho yake, anaterua naye waziri siku nyingine. Kwa hiyo unaona huu mzunguko uwe haufanyi mtu akawajibika inavyotakiwa. Katibu mkuu naye anategesha mambo yake yafanyike namna fulani. Kwa hiyo katika mazingira kama yale hatuwezi kupata utendaji na hatuendelee kupata hizo. Kwa hiyo mimi nadhani serikali ina jukumu kubwa la pengine kuomba hata msaada wa wataalamu wa kujitegemea wakabadilisha mifumo na miundo kwa kuzingatia sheria.
Sasa hiyo ni kwa upande wa serikali. Umesema hapo hii ni kazi ya bunge kwa kuwajibisha ama kuchukua hatua. Kwa nini unadhani kwa nini bunge alifanyia?
Hiyo ni kwa mianzani ndani ya serikali. Nikitoka serikali nakuja bunge. Bungeni Bunge ni mwakilishi, bunge lina sura tatu.
Sawa, njoo hapo.
Bunge kwanza ni mwakilishi wa wananchi.
Na tuna kazi ya kuhakikisha, yani maamuzi yote, sera zote zikifanyika, wananchi watakuwa kuwepo. Hatuwezi kuwa wote tukarundikana Dodoma pale. Kwa hiyo wabunge ndio watuwakilisha. Pili, bunge ni mamlaka ya kutunga sheria. Kwa sheria zikiendaenda ovyo ovyo hazifanyi kazi na nini, wana mamlaka ya kutunga sheria wao wenyewe. Nataka kusubiri serikali ilete pendekezo, wao wenyewe. Mbunge anaweza akajitokeza akashawishi wabunge wenzake, akaja na mswada, alafu ukafanya nini, ukapitisha na ikawa sheria, na serikali lazima kutekeleza sheria hiyo. Alafu mbunge ni vile vile ni mdhibiti wa serikali, wanasema msimamizi wa serikali. Kwa hiyo ubunge na mbunge ni wananchi, wana mamlaka makubwa. Sasa wananchi huku, sisi wenyewe huku tukiona wabunge wafanye vizuri au serikali ifanye vizuri, bunge limekaa kimya, na wabunge wanajua sisi ndio tulioweka madarakani pale kufanya kazi yao. Sisi wenyewe tukawa tunajitokeza tunazungumza. Ye kama ninavyozungumza hapa kwa mfano, wanafunzi huko mashuleni wanazungumza, walimu wanazungumza, vyama vya ushirika vingekuwepo vinazungumza, huko makanisani na misikitini
Ushirika vipo.
Vipo, vishamalizika, vipo sasa hivi. Labda tu ile magofu na nini.
Vipo.
Twende baba na siende huko maana na wenyewe kuna mambo yake. Lakini point nasema hapa ni kwamba Tunasema hapa ni kwamba tukiwa na pressure, shinikizo, serikali ikasikia watu wananchi wamekuja juu.
ndio.
Ya kwa mfano hizo wewe unajiuliza hii ndege hiyo yani bilioni dola milioni 37. Alafu unazidisha mara mbili inakuwa 74. Alafu mtu anaongeza 12 juu yake. Alafu ujuzi umeenda wapi? Alafu kuna anayezungumza. Wananchi wakati ule ule tumesikia juzi hapa Bukoba huko kuna vijiji watu wamevamiwa na ugonjwa, ugonjwa wa ajabu. Na nimesikia sasa madaktari wamepelekwa kule. Kuna madaktari wa kule wamewekwa karantini, alafu madaktari ambao kimsingi nikijiuliza tunataka wataalamu wa afya ya msingi, public health specialist, hatuna wa kutosha. Kwa hiyo pesa kama hiyo inapotea, watu vijijini huko wanapata magonjwa, hakuna uwezeshe, hatuna wataalamu wa kutosha kwenda kusimamia. Na nimetoa mfano mmoja tu, lakini kuna maeneo mengi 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 mengi. Kwa hiyo point, naomba nimalize. Point ya kusema hapa ni kwamba watu wakiweza na uwezo wa kuhusianisha matatizo yanayokabili nchi na kutotenda vizuri kwa serikali, wakaongeza pressure, wabunge wakaona hiyo pressure hiyo moto ni mkali kweli kweli, wanaidhibiti serikali, na haya mambo yote yanaweza ni njia nyingine ya pili ya kurekebisha ambayo ndio mambo inarekebika, kwa sababu kinachotaka hapa wananchi wakikaa wamekaa baridi kabisa, wametulia, alafu na serikali watafanya utendaji wake kufanya wanavyotaka, serikali yenyewe inatulia, alafu mwisho wa siku tunaona kama CAG anakuja kupiga kelele ambazo hazifiki popote, naye anamaliza pale mwisho wa mwaka na mwisho wa mwezi naye apata kamshahara kake na mambo yanayo kama hivyo. Nadhani si sahihi, natakiwa wananchi wasikilize, wa vile vile wabunge wasikilize, lakini serikali ichukue jukumu la kubadilisha mifumo na miundo.
Unachokizungumza ni kwenye demokrasia kile inaitwa citizen participation. Maana ni kwamba kila mwananchi achukue concern ya nchi yake, yaani kila mwananchi aone kwamba ana jukumu la kuchukua la kufuatilia yanayoendelea kwenye nchi yake na kuchukua hatua. Sawa, tumsikilize profesa ambaye alikuwa awali kabisa. Profesa, umezungumza kuhusiana na swala la uadilifu na nilitamani sana, nilikuwa nasubiri kwa hamu kurejea kwako ili kusikia sasa kama hii ndio kiini, ndio mzizi wa shida zote hizi tunazoziona. Tufanye nini? Unadhani ni namna gani tunaweza kuleta uadilifu ndani ya serikali lakini pia huku kwenye jamii?
Asante. Naomba ni kwanza nimpongeze msemaji aliyenitangulia mimi kuhusu tatizo la katika bunge, katika serikali, katika kuajiri wafanyakazi wetu. Naona haya yote ni lazima yafanyiwe kazi. Ni mojawapo ya mambo ambayo yatatusaidia kuweza kuendelea mbele vizuri. Alizungumzia juu ya mwananchi wa kawaida, sauti ya mwananchi. Nadhani Tanzania ninavyoona mimi, kwa maoni yangu, Mtanzania wa kawaida hana sauti sasa hivi, na wale ambao wanatuwakilisha bungeni sijui ni kwa sababu wengi ni wa chama kimoja, sijui, lakini bunge nalo kwa kweli kama alivyozungumza huyo, bado hawajafanya kazi yao. Na nirudi kwenye swali lako, swali zuri kwamba tufanyeje. Mimi nimezungumza mara nyingi na nimeandika kwamba tuanze kufundisha maadili kutoka chekechea. Somo liwepo, walimu wawepo, wafundishe maadili kuanzia kule chini. Nimeona jambo hilo linafanyika Finland, nimefika, nimekaa, nimeona Na Witness pia ameona kule Denmark wanaanza tangu kule, tangu mwanzo kabisa. Kuna mwalimu mtaalam kabisa anafundisha maadili watoto, wanafundishwa kufanya kazi pamoja, kushirikiana, kupenda nchi yao, sio kwamba tu kushindana kama tunafanya hapa Tanzania, kushindana kwenye mtihani, nani amekuwa wa kwanza, nani wa pili, aweze kwenda kufika kesho, aweze kupata hela na nini na nini. Kwa hivyo tuanze hivyo, lakini pia tufanye katika makanisa na misikiti Tanzania nzima, taifa zima, tuungane, tuone kwamba uadilifu ni tatizo la kitaifa. Kukosa uadilifu ni tatizo kubwa sasa hivi, liko kila mahali, serikalini, bungeni, wapi, mawaziri, shuleni, kuiba mitihani, huku mitaani, kila mahali. Ili huu ugonjwa ni mkubwa sana. Tuungane kama taifa, tuanze kufundisha hili jambo. Na malizia kwa kusema hivi, sasa hivi ninafundisha online katika mtandao. Chuo ninachofundisha kiko Marekani, Chicago. Nafundisha somo la maadili linaloitwa matatizo katika maadili katika siku za leo hii. Katika chuo ninachofundisha huwezi kupata shahada kama hujafanya masomo mawili matatu ya uadilifu. Haiwezekani. Kwa hata unasoma somo lolote lile, lazima ukuwe umepitia masomo mawili matatu. Na mimi ndio nawafundisha uadilifu. Nafundisha uadilifu Marekani. Wanafunzi wangu wako Marekani. Utaalamu wangu ambao ningeweza kuutumia hapa Tanzania na utumia Marekani kwa wale ambao wanao kulinganisha mambo ya kwao ya mambo ya rushwa ni chini kuliko, yani afadhali kuliko sisi. Naona. Kwa hivyo turudi kweli tuanze kuona kwamba hapa kuna shida kubwa jamani. Tukubali kama taifa, tuzungumzie hili kwa sababu linatuumiza sasa. Tumeona kila mahali, umeona rais alivyokuwa anazungumza, kwa kweli amekerwa, hata mimi nimekerwa na kwa system tuliyokuwa na mfumo tuliokuwa nao wa shule, mfumo wa elimu, mfumo wa utawala, mfumo wa kuajiri wataalamu. Hii mifumo yote lazima ifumuliwe na kusukwa upya. Asante.
Sawa sawa. Witness, katika hilo hilo, sasa unajua katika umri huu Tanzania asilimia tuseme wastani wa umri ni miaka 18 na tuna idadi ya zaidi ya watu milioni 31 ambao ni vijana nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unaona kwamba ambao ni vijana wenye umri chini ya miaka 18, lakini ukiangalia idadi ya vijana ni kubwa zaidi. Manake ni kwamba tuna taifa ambalo vijana ni wengi zaidi, na ndio huu uadilifu ambao tunaozungumza baadaye, unaweza ukaja kuathiri watendaji wa serikali hapo baadaye ambao watakuwa ni sehemu ya vijana tulionao hivi sasa. Unadhani ni maandalizi gani yanaweza kufanyika sasa kwa vijana na watoto ili kuona kwamba tunaimarisha jambo hilo la uadilifu na mambo haya ambayo tumekuwa tukizungumza hapa, ubadhirifu wa fedha, changamoto kwenye utendaji wa kazi serikalini na kwenye taasisi za umma yanaondoka?
Ya, asante. Nadhani pia vijana natakiwa tuwe na chachu na nchi yetu, kwa sababu unajua vijana wengi Tanzania pia wamekosa hizo fursa. Yaani tunakosa fursa kwa ajili ya rushwa, umeona, kwa sababu kila kitu hakiendi. Ikianza na sisi kuwa na uchungu kwamba no, nikienda hospitali natibiwa, nikienda labda sehemu hii nataka kitu changu kifanyike. Tuanze kupaza sauti, tuanze kuwajibisha sisi hawa viongozi, kwa sababu nadhani vijana tuna nguvu, tukiungana na vijana tunaweza. Kwa hiyo tukianza kuwa pressure, kuweka pressure kwa hawa viongozi ili wawajibike, nadhani tutaokoa generation inayokuja. Kwa mfano niliambiwa jana scenario huku Denmark kwamba waziri mkuu aliyepita alitumia pesa za umma kufanya matumizi yake binafsi. Alienda hoteli akanunua na vitu vingine, na ni vitu vidogo tu hivyo, ukiona hoteli ni bei ndogo, lakini watu walikasirika wakamsema, umeona, hata kama ni ndogo, lakini umetumia pesa ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo huku kuna uwajibikaji, watu wanawajibishwa, ukifanya kosa unawajibishwa. Kwa hiyo nadhani na sisi tufike mahali tufanye pressure kwa hizi government, kwa sababu nadhani tena siku CAG akisoma ripoti itakuwa vile vile, kwa sababu hakuna mtu anaogopa. Mtu anajua tu nitaiba na sitafanywa kitu, umeona? Ya, kwa hiyo ifike mahali sisi vijana tuwawajibishe hawa viongozi, tumwajibishe kila mtu, kwa sababu rushwa kama alivyosema profesa hapo ni ugonjwa kuliko hata malaria. Yaani rushwa ni kubwa sana, kuanzia huku chini, level ya chini kabisa hadi mtu Yote. Mtu unaenda hospitali unatoa rushwa kutibiwa, wakati ile ni haki yako. Umeona, mtu unaenda kwenye NIDA, baadaye upewe NIDA, lazima mtu atoe rushwa kitu ili apate namba yake ya NIDA, lakini ni haki yake. Huku ukienda kwenye ofisi ya serikali ukianza kusema mimi nilienda nilivyokuwa mgeni, kila kitu naambiwa, nasema asante, anasema no, hii ni haki yako. Umeona, ni haki yako upate. Kwa hiyo
Sawa sawa.
Tujue yeah.
Sawa sawa Witness, maanake ulivyokuwa unataja hapo kuna ile la barabarani, ukiwa unaendesha gari afu kasimamishwa pale, naomba nisiseme chochote maanake changamoto ni kubwa sana. Tuendelee hapa katika hili hili la utendaji, uzembe na mambo mengine. Tumeona mashirika ya umma CPA yakiingiza hasara na mengine yakishindwa kutengeneza faida kwa miaka mingi. Limetajwa hapo NDC, National Development Corporation, ambalo shirika ambalo limekuwepo tangu miaka ya 60. Rais mwenyewe anashangaa tangu akiwa mdogo anasikia mpaka leo hii, lakini yapo mashirika mengine ambayo kwa majukumu waliopewa wameshindwa kufanya kutengeneza faida kwenye hilo jukumu. Na tuna mashirika mengi sasa, tuna utitiri wa mashirika na taasisi nyingi zaidi ya 300 za serikali. Na kwa mantiki hiyo, kwako wewe kama mtaalamu wa uchumi, unadhani ni itakuwa busara na itakuwa na faida kiuchumi kwa mashirika yale ambayo sasa yamekuwa yakionekana kwamba hayatengenezi faida, hayatengenezi hasara, yafutwe? Inaweza ikawa na faida yoyote kwenye uchumi ama itakuwa si uamuzi sahihi kwa wakati huu?
Au nini kifanyike?
Okay, tukiangalia mfano mashirika yaliyotolewa mfano ni makubwa mawili, ATCL na NDC.
Ndio.
Kwa kada ya ndege kidogo isabiti ni kidogo ngumu sababu sisi ukiangalia KQ Kenya almost mwaka wa 8 na wanapata hasara vile vile.
Kwa mashirika ya ndege ni Ethiopia Airlines peke yake ndio walau wamekuwa wakiingiza faida.
Kwa maana kwa yale mashirika ambayo yana deliver product fulani sokoni, sasa at least tunaweza tukafanya kitu. Kwa mfano ila kinachokosekana ni zile business mindset za wale directors, kwa maana wanaoteuliwa kuongoza mashirika ambayo yana compete na private sectors, wakurugenzi, umeona mindset zao.
wale wakurugenzi,
Kwa mfano ukimchukua mhadhiri kutoka chuo kikuu fulani ukamweka pale, still bado ni mserikali sana na think kama hivyo, hana ile moyo wa kujitoa na kupambana na soko, strategy zile sometimes ana matheory mengi sometimes na ndio maana unaona kidogo ameanza Mheshimiwa Rais kutoa watu kwenye private sector kuwaingiza ndani. Mfano ukiangalia mkurugenzi wa NHC sasa hivi ni ametoka huko, ukiangalia Mchechu ametoka huko private sector, alikuwa NHC, yuko sasa hivi wizara ya mambo ya wizara ya fedha. Kwa hiyo kinachokosekana kwa wakurugenzi katika mashirika haya ni business mindset, lakini cha pili sometimes ndio maana unaona hata Mheshimiwa Rais anasema mfano TTCL ina kila kitu yenyewe inamiliki mkongo, yenyewe ina access ya kusema labda ita provide internet katika low price labda kwa mashirika yote ya serikali kwa maana ina ready market, ina wafanyakazi, inaweza hata kuomba fungu serikalini pia lakini haiperform. Kwa bado tunakuta changamoto ya mindset kubwa ya viongozi, bado ni changamoto sana. Lakini tukiangalia mfano shirika la NDC ambalo limetajwa pale ambapo shirika limekuwa haliperform, ukienda kupitia kwenye ripoti zao watakupa machungu nzima ya vitu kwa maana labda tulikuwa tunaomba hela hatupewi, sijui tulikuwa tunafanya hichi hakifanyiki, lakini what is the rationale iendelee kumeza fedha ya walipa kodi na kati jambo la msingi ambalo limefanya ianzishwe halitekelezeki?
Ndio.
Unaona? Kwa maana lingekuwa ni shirika ambalo lengo lake ni kutoa tu huduma, tunaweza tukaelewa kidogo, kwa maana huduma inatolewa. Kwa maana katika asilimia ngapi huduma inatolewa, tunasema kuna mafanikio. Lakini ikiwa ni shirika ambalo limeanzishwa kwa lengo la kuzalisha faida na faida haipatikani, limeshindwa kufikiwa hilo, basi hakuna haja ya kuendelea kubaki na shirika hilo, kwa sababu linaikosti taifa kuliko kuinufaisha taifa. Yeah.
Naam. Awali tuligusia kuhusiana na Kwa sababu huu ni muktasari ambao umesomwa na baadaye tunasubiri taratibu nyingine ikiwemo ripoti hii kufikishwa bungeni na kwingineko. Nini ambacho unadhani jukumu la bunge linapaswa kufanya ili tushuhudie basi mabadiliko, isiwe kila mwaka ni mambo yale yale ambayo tunaendelea kuyasema, tunaendelea kuyasikia, lakini hakuna ambacho kinabadilika?
Asante sana. Nilikuwa nimeshasema pengine kwa kusisitiza tu kwamba kuna kamati zile mahususi zinazohusiana na eneo hili. Kuna kamati ya PAC, kuna kamati ya hiyo serikali za mitaa na fedha za serikali za mitaa. Kuna kamati kadhaa ambazo zipo mle bungeni na jukumu lake ndio hilo, kufanya uchambuzi wa hizo ripoti na baada ya pale kuwasilisha bungeni kusudi bunge lichukue hatua. Kwa hiyo bunge linatakiwa lijue kwamba wananchi hawajafurahi wala hawakuwahi kufurahi kuona wizi unaoendelea, na lakini inavyoonekana pengine umezidi sasa hivi, tumefika hatua mbaya zaidi inavyoonekana hivi. Maana yale mambo aliyozungumza Mheshimiwa Rais ni ya majambazi, niseme hivyo, kwa sababu huwezi hata kidogo ukaleta hoja za kwa mfano vita ya Ukraine, habari ya COVID. Ningeelewa angesema kwamba spare zilipanda na mkandarasi alikuwa amepewa kazi ya kutengeneza hiyo ndege akafilisika, kwa hiyo ndege haikuweza kutengenezwa. Kwa hiyo tukarudi kwa mwanasheria mkuu wa serikali kupata ufumbuzi mpya tuendeje, na mwanasheria mkuu wa serikali akapendekeza kwa mfano kwamba twende kwa mkandarasi mwingine kutengeneza ndege, ingekuwa inaeleweka. Lakini sio ofisa mdogo mmoja serikalini uka amebeba kamkoba kake anabadilisha maamuzi ambayo yalishafanyika siku nyingi, alafu anavumiliwa. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, yani unaona kabisa yani ile trend tabia imeendelea kuwa mbaya zaidi katika mambo ya umma. Kwa hiyo bunge linayo jukumu la kuona hivyo haraka na kuchukua hatua hizo. Na kama ninavyosema, bahati mbaya sijawahi kusikia hapa Tanzania. Niliona muda fulani Profesa Tibaijuka akiwa mbunge alijaribu, lakini ilikuwa ni vitu vya pembeni pembeni tu, kuleta mswada binafsi. Sijawahi kuona hapa. Watu wabunge wetu wote wanaamini kwamba wako pale kupokea miswada ya serikali alafu kuipitisha. Nakumbuka spika mmoja, simtaji jina lake, aliwahi kusema kwamba kazi ya mbunge mojawapo ni kupitisha miswada ya serikali, lakini si bahati mbaya tu na watu wakasema ndio. Lakini point ni kwamba mbunge ni kwa anatunga sheria, na katika kutunga sheria kuna mchakato. Mchakato unaweza kuanzia serikalini au kuanzia bungeni. Tumeona mabunge mengine kama Amerika, hata wenzetu wa Kenya hapa, hata Uganda, kwa hiyo na hata Afrika Kusini ndio zaidi. Kwa hiyo nadhani bunge letu sasa, ili kukomesha mambo haya, kama serikali haijaleta mswada, wachukue nafasi ya uongozi, wafanye utafiti. Mbunge mmoja wala sio wengi, wajitolee, mtu ajitolee, asimamie, afanye utafiti, apate msingi, apeleke mswada bungeni, atafute wataalamu wamsaidie, aende awasilishe bungeni, ashawishi wenzake, na wenzake nadhani wataki mambo yaendelee, kwa sababu katika hali ya kawaida hawa wabunge ni wanasiasa, na kama nilivyosema, kama wananchi watadhani wabunge ni wafanya mchezo, wabunge wote wanawezekana hakuna atakayerudi bungeni, na hii ni kazi wanafanya vile vile, lakini heshima pewa na wananchi. Sasa kama wanataka kufukuzwa na wananchi kazi, kupoteza na heshima vile vile, nadhani hawatakuwa tayari kufanya vile. Lakini kama wanataka kuendelea na kazi na kuendelea na heshima, bila shaka watasimama imara kuhakikisha kwamba maamuzi yale ambayo mapendekezo ambayo CAG ameyatoa na mambo yanayojitokeza yanafanywa kazi, yanafanywa kazi ninavyoelewa mimi. Na niliwahi kufanya kazi za tafiti kwa mfano za rushwa, nilifanya kazi muda fulani kuanzia mwaka 2003 mpaka karibu 2007. Kuna tuna ushirikiano mkubwa sana, hiyo taasisi inayoongoza FODIA, tulikuwa tuna ushirikiano sana na PCCB, na kuna mabadiliko ambayo tuliyapendekeza yakafanyika ambayo nayaona leo, sina haja ya kusema hapa, lakini niseme kwamba unaona kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo PCCB ilikuwa na uwezo wa kuyafanya, lakini kwa sababu iko chini ya ofisi ya Rais, mamlaka ya PCCB yanadhibitiwa na ofisi ya Rais. Kwa pengine bosi wao namba moja ni rais mwenyewe.
Kwa hiyo inawezekana baadhi ya mambo pengine watasubiri maelekezo, kama maelekezo hayajatoka wanatumia mwanya huo kutotenda. Kwa hiyo nafikiri kuna haja vile vile ya kuangalia namna ya kuichomoa PCCB, ofisi ya Rais Ikulu, ikawa taasisi inayojitegemea yenye mamlaka kama ilivyo Kenya kwa mfano, inayojitosheleza kisheria na kimsingi ikawekwa kwenye katiba, ikadhibiti hata rais mwenyewe. Ikitokea akafanya isivyo ndivyo, anashughulikiwa, anapelekwa, sheria zinarekebishwa na anawajibishwa. Kama hatuwezi kumpeleka rais kwa mfano, ikitokea hatuwezi kumpeleka rais mahakamani kwa kosa la rushwa kwa sababu yuko madarakani, anaweza tukaibisha nchi, basi angalau akimaliza muda wake wa urais hiyo kesi ipelekwe mahakamani awajibishwe. Kwa hiyo mazingira kama haya yanatakiwa, tusitoe nafasi ya mtu kuwa juu ya sheria au juu ya katiba. Kwa hiyo haya mambo yote yako chini ya mamlaka ya bunge. Wabunge na mamlaka ya nafasi ya kufanya mambo hayo, kwa maana ya kuangalia mambo ya muda mfupi ambayo ni ripoti, kwa kuangalia mambo ya muda wa kati, pengine kipindi hiki ambacho kimebaki kabla serikali ya awamu ya sita haijaondoka madarakani, na kuangalia mambo ya muda mrefu kwamba ni kwa namna gani, hata kama hakuna mabadiliko, hakuna katiba mpya inaandikwa, lakini hata kubadilisha katiba hii, haya mambo ya muda mrefu yakawekwa mle ndani, nadhani tunaweza tukafika. Labda mfano mmoja muhimu sana, muhimu sana.
Kwa ufupi.
Kwa ufupi tu, mwaka 2008 ulianzishwa mpango wa kufuatilia ujenzi, wataalamu washirikiana na serikali na jamii ya kiraia wanashirikiana, ile inaitwa COST. Mpango ulikuwa mzuri sana. Yaani hivi tunavyozungumza hivi ambao rais analalamikia pengine ilikuwa havipo. Lakini bahati mbaya miaka nadhani 4 5 iliyopita serikali ikaachana nao, ikasema hauitaki huo mpango. Kwa hiyo sasa hivi shughuli ya kufuatilia mambo ya ujenzi na kuendaje, nani ametenda nini, au nani, utaalamu gani umetumika na pengine kiasi gani cha pesa kwa alipwe, kama kuna rushwa hakuna rushwa, kwa sababu tatizo la mambo ya ujenzi ni kwamba unaona barabara imeshajengwa, unapita tu, hujui kama alivyopanga kuchanganya na mchanganya hivyo hivyo, hawakuchanganya hivyo hivyo, baada ya miaka mitatu minne barabara inabomoka. Kwa hiyo nataka kusema hapa ni kwamba serikali vile vile angalie namna ambavyo mipango mikubwa mikubwa ya kuweka uwazi na uwajibikaji katika maeneo mbalimbali ni muhimu, isifanye kazi peke yake, ifanye kazi na watu wengine na jamii nyingine na idara nyingine nje ya serikali ili kuweza kuimprove. Maana nchi yetu sote sio ya serikali peke yake. Maafisa wa serikali sio maafisa wa serikali peke yake, ni maafisa wahudumia wananchi. Kwa hiyo ni muhimu na wananchi wakashiriki katika maeneo
mbalimbali. Tunasema hii swala la rushwa na ufisadi ni swala ambalo ni sio tu viongozi. Unajua kuna wengine kwa sababu tu hawapo kwenye hizo nafasi. Wangekuwepo kwenye hizo nafasi na wenyewe tena ingekuwa mbaya zaidi ya hawa tulionao. Kwa hiyo hata katika ile nafasi ndogo ulionayo, kama unafanya rushwa kwenye nafasi ndogo ulionayo au ufisadi kwenye nafasi ndogo ulionayo, hata kama ni mkuu wa shule, hata kama ni mkuu wa idara kwenye taasisi fulani, basi ujue hivyo hivyo ndio ungefanya ukiwa katika nafasi hizi kubwa za serikali. Kwa hiyo ni jambo la kila mmoja kama alivyosema hapa Mzee Bubelwa. Tumalizie na Profesa. Profesa, kwa kuhitimisha hoja yetu hii sasa, tatizo la rushwa katika nchi yetu ni kubwa. Hatujawa katika nchi ambazo zinafanya vibaya sana wala zinafanya vizuri sana, lakini tuko hapo katikati. Tunatamani tuwe kama nchi ambazo zinatajwa kama ambazo mmetuambia hapo Denmark, Finland ambako umewahi kuishi, lakini pia kwa hapa Afrika nchi kama Seychelles, Rwanda, Cape Verde, takwimu zinaonyesha zinafanya vizuri sana kwenye kukabili tatizo la rushwa. Kwa utaalamu ulionao na kwa machapisho ambayo umekuwa ukiandika, ni ipi approach ama ni vitu gani ambavyo umekuwa ukipendekeza kwamba vinaweza vikatengeneza mifumo itakayoleta suluhu ya kudumu ama suluhisho la kudumu kwenye swala la rushwa na ufisadi hapa nchini?
Asante, hilo ni swali zuri na gumu na ambalo sote lazima tulitafutie ufumbuzi. Narudia tena kwamba nadhani kama taifa tuone kwamba tuna tatizo kubwa katika nyanja ya uadilifu na tulizungumzie tufanyeje kama taifa, tulizungumze, yani tuwe tunazungumza hivi, hata labda Azam TV mkawa na kipindi labda kila wiki au baada ya muda fulani, tufanyeje katika jambo la uadilifu, ili tuwe na mazungumzo na mjadala mpana wa kitaifa kwamba tufanye nini na kila mtu aweze kuzungumza na aone kwamba hapa kuna shida. Tuende mashuleni, tufanye hivyo, tuanze kufundisha mashuleni. Lakini pia alivyosema mzungumzaji fulani hapo, nadhani ni mchumi huyu, kwamba tunapaswa kubadilisha mfumo hata wa serikali kabisa, ule wa uteuzi.
Nchi kama Denmark huko Finland, anayepewa kazi ni yule ambaye amepitia katika kushindana, wameshindana, wamefanya interview, amepewa hiyo kazi kwa sababu ya utaalamu wake na uadilifu wake, si kwa sababu yeye ni mwanachama wa chama fulani au amependekezwa na rais kwa sababu ya sababu ya ile, ni kwa sababu ni mtaalamu aliyepata hiyo kazi kutokana na utaalamu na ameshindana na wengine wengi. Ndivyo wanavyofanya. Nimeona Marekani miaka mingi, huwezi kupewa mkurugenzi yote bila kushindana na wengine wengi sana. Kwa hivyo tunapaswa kubadilisha mfumo yetu hapa, mfumo ya elimu kufundisha maadili, mfumo wa serikali, mfumo wa bunge liwe na kuwe na nguvu. Na bunge ninavyoliona sasa hivi, kwa maoni yangu mimi, ni bunge dhaifu sana sana, na alisema profesa fulani hata akaondolewa kwenye kazi hiyo, lakini alikuwa sahihi. Bunge letu mimi navyoliona mimi, wanaingia pale wanapiga kelele sana, wanapinga mambo fulani, mwisho wote wanakubaliana pale pale walipoanza, hakuna kilichoamuliwa kipya. Kwa hivyo yako mengi ya kusahihisha katika nchi yetu, na wote tuhusishwe na wananchi wapate sauti yao, waweze kuwajibisha viongozi, waweze kuwajibisha wabunge, na vile vile wananchi waweze wanapochagua kiongozi na huyo huyo ndiye atangazwe. Akishinda fulani, amechaguliwa fulani, atangazwe, si kwa sababu fulani amebebwa na chama au amebebwa na serikali. Wananchi wetu wapate nguvu yao ya kikatiba kuendesha serikali na kuwajibisha serikali. Lazima kweli turudi kule, na huenda nadhani ndio jambo linalozungumzwa kwa muda mrefu la katiba. Mambo haya yaingizwe kwenye katiba, katiba mpya ambayo kweli inawajibisha serikali, ambayo katiba mpya ni mali ya wananchi, inaandikwa na wananchi, na kwa namna hiyo wanaweza kuwajibisha serikali. Sasa hivi naona kwamba mifumo kwa kweli iko dhaifu sana.
Sawa Profesa.
Sana kwa nafasi hii.
Naam, Profesa, nakushukuru sana sana, asante kwa kuungana nasi na kutakia majukumu mema hapo Arusha. Vipi lakini hali ya hewa Arusha ikoje?
Ndio tunaanza kuona mvua mvua za kunyesha, imeshanyesha siku mbili tatu, bado tunatamani mvua nyingi zaidi. Kama Dar es Salaam nayo nyingi mtupelekee sisi jijini. Lakini tunashukuru.
Na sisi Dar es Salaam hapa kumekuwa kidogo na mvua mvua kidogo na hali ya hewa kidogo joto limepungua. Witness, nakushukuru sana kwa kuungana nasi pia kutoka Denmark. Vipi lakini huko hali ya hewa iko vizuri?
Hii nchi haijawahi kuwa nzuri hali ya hewa, lakini tunapambana.
Baridi kali sio?
Yeah, sasa hivi atakiwa uwe msimu mwingine wa spring, lakini bado kuna baridi na nini. Kwa hiyo yeah, kipindi cha joto ni kifupi sana.
Ngoja hujatinga koti sasa.
Hapana, kwa sababu niko ndani, lakini kutoka nje hali nyingine.
Sawa, sawa sawia. Shukran sana. Asante sana na kushukuru sana kwa kuungana nasi na kukaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana.
Mzee Bubelwa, nakushukuru sana. Asante sana kwa mjadala huu wenye manufaa kwa nchi yetu. Asante sana pia CPA kwa kushiriki pamoja nasi kwenye mjadala huu.
Shukrani.
Asanteni sana. Naam, nakushukuru pia mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi.